MARC VIVIEN FOE, Simba aliyefia vitani. Akiwa katika kilele cha ubora wake, jabali wa muziki wa dansi Tanzania hayati Dr. Remmy Ongala aliwahi kutoa wimbo utakaoishi daima. Katika wimbo huu mzee Remmy Ongala alikuwa analalamika juu ya kifo, akisema kifo hakina huruma, na wimbo huu umejaa tungo za masikitiko ambazo tukumbusha kuwa kifo hakijali cheo wala jina. Kifo kimeondoka na Mwalimu Julius Nyerere, Mzee Madiba Nelson Mandela, kimeondoka na Patrick Mafisango, Diego Maradona, Pelle, Steven Kanumba, na hakikuishia hapo, kifo kikamchukua Rais Dr. John Magufuli. Muda ukiwadia, hakuna atakayepinga kuitwa na kifo. Mwaka 2002 katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika iliyofanyika katika jiji la Bamako nchini Mali, Cameroon wakiwa na kizazi cha dhahabu walitoa ubingwa wa Afrika kwa kuwafunga Senegal kwa matuta katika mchezo wa fainali uliochezwa katika dimba la the Stade du 26 Mars. Cameroon ama Simba wasioshindika walikuwa na kikosi tishio kwa wakati ule kama Samuel Eto'o, Rigobert Song ambaye alikuwa ni MVP wa michuano ile, Solomon Olembe na MARC VIVIEN FOE na wengineo wengi. Michuano ya Afrika kwa wakati ule ilikuwa na msisimko mkubwa tofauti na ilivyo hivi sasa, ambapo wachezaji wengi walikuwa wazalendo kwa mataifa yao na walihakikisha wanapambana kufa au kupona ili kuleta mafanikio nyumbani. Hivi sasa Afrika wachezaji hawajitoi tena, si ajabu hata wengine wanagomea kabisa pale wanapoitwa kwa ajili ya AFCON. Cameroon walikuwa na mtindo wa kipekee katika michuano hii, kwani walikuwa wanavalia jezi zisizo na mikono, mtindo ambao hapo baadaye ulipigwa marufuku. Baada ya kutwaa ubingwa wa AFCON, moja kwa moja Cameroon walikwenda kushiriki michuano ya mabara inayoshirikisha mataifa bingwa kutoka mabara yote iliyofanyika mwaka 2003 nchini Ufaransa. Michuano hiyo ilianza kutimua vumbi Juni 18 mwaka 2003 na kufikia tamati Juni 29 mwaka huo huo. Iligubikwa na majonzi baada ya kutokea kifo cha kiungo wa shoka wa timu ya taifa ya Cameroon MARC VIVIEN FOE. MARC VIVIEN FOE alivuta pumzi yake ya mwisho akiwa na jezi ya taifa lake la Cameroon. Kifo cha Foe kiliamsha taharuki kubwa duniani, hasa kwa kuzingatia kilitokea katika michuano mikubwa na wakati ambao Cameroon ilikuwa na mashabiki lukuki kutokana na ubora wa kikosi chao. Foe alifariki katika dimba la Stade Gerland mjini Lyon nchini Ufaransa katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Colombia na kuacha simanzi kubwa duniani. Nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Cameroon na Manchester United Eric Djemba-Djemba alikuwa ni mtu wa mwisho kuongea na Foe kabla ya kifo chake. Eric anasema wakiwa ndani ya basi la timu kuelekea uwanjani, Foe alimfuata na kumwambia wanatakiwa kupambana hata kama wanatakiwa kufa wafie uwanjani, kwani hahitaji kuona wanapoteza katika mchezo huo. Alishawaahidi mke na mtoto wake kwamba wataipambania bendera ya taifa na Cameroon itacheza fainali na itatwaa ubingwa wa kombe la mabara. Eric aliyekuwa akicheza na Foe katika eneo la kiungo ameendelea kusema mechi ikiwa inaendelea, Foe alimfuata na kumwambia, Eric, nimechoka. Eric alimjibu Foe, mpira ukitoka angemwambia kocha amfanyie mabadiliko. Lakini kabla ya mpira haujatoka, Foe aliruka hewani kugombania mpira na mchezaji wa Colombia Mario Yepes na kuanguka chini. Huu ukawa mwisho wa uhai wake. Roger Milla, gwiji wa soka la Cameroon, aliyekwenda katika michuano hii kama mshauri wa benchi la ufundi, yeye ndiye aliyethibitisha kwa wachezaji kifo cha MARC VIVIEN FOE. Alisema daktari alipomwelezea kuwa MARC VIVIEN amefariki, ilikuwa ni taarifa mbaya sana na hadi hii leo ni ngumu kuielezea. Daktari alimpeleka Roger Milla katika chumba cha kubadilishia nguo, ambapo mwili wa Marc Vivien Foe ulikuwa peke yake ukiwa umefunikwa na shuka. Uwanjani mechi ilimalizika na ndoto ya Foe ilitimia kwa Cameroon kushinda bao 1-0, lakini shauku kubwa kwa wachezaji wa Cameroon ilikuwa ni kufahamu hali ya mchezaji mwenzao. Ndipo mzee Roger Milla alipowafikishia taarifa kuwa Foe amefariki. Majonzi yalitawala kwa kila mchezaji na dunia nzima kwa ujumla. Wachezaji wa Cameroon waligomea mchezo wa fainali wakiwa na majonzi, huku wakiogopa kucheza kutokana na kuwa na hofu labda huenda likatokea tukio lingine kama la Foe. Lakini mke na mjane wa Marc Vivien Foe alikwenda hotelini kuwapa moyo wachezaji wacheze kwa niaba ya Foe. Cameroon walipoteza bao 1-0 katika fainali dhidi ya Ufaransa, bao likifungwa na Thierry Henry. Foe alifariki dunia akiwa na miaka 28, akiacha mjane na mtoto mmoja, akizikwa kwa heshima nchini kwao Cameroon, huku msiba wake ukiteka hisia za watu wengi duniani. Endelea kupumzika Marc Vivien Foe. Simba huwa hafi bali analala tu. Mimi ni Steve Champion wa Mpenja TV.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana boss, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.